Zaidi ya habari.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Ehe, mwenyekiti nani?
Hii ni kwa jina naitwa Samuel Nyantahe, ni immediate past chairman wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI. Nimefurahi kuja kwenye maonyesho haya ambayo naona yameandaliwa kwa hali ya juu. Ushiriki ni mzuri, tumekuwa na mikutano na kubadilishana mawazo, wote tukiwa na nia moja ya kuendeleza viwanda.
Sawa, tumeongea pia na wanaviwanda. Naona asubuhi hapa tulikuwa tuna panel, kuna changamoto nyingi, fursa nyingi. Sawa, sasa tu summarize kwa ufupi tu, ambaye anakutazama panel nzima leo, ni vitu gani vitatu ambavyo Mtanzania inabidi avijue?
Ya, nadhani watu wamesisitiza kuwepo umeme wa uhakika, nishati ya uhakika, na bahati nzuri serikali imechukua hatua, lakini sasa hili swala labda lingekamilika kwa mapema. Hiyo ni moja. Lakini ya pili ni namna ambavyo viwanda wakati mwingine vinaingia gharama kubwa kwa ajili ya kukubaliana au kucomply na sheria mbalimbali. Sasa serikali ilichukua jukumu ikatengeneza blueprint ambayo inatakiwa isaidie viwanda. Kinachoomba ni kwamba hiyo blueprint itekelezwe kama ilivyokubaliwa. Inachelewa, kuna kusuasua, na mojawapo wa panelists kwa kweli ameshauri kama ikiwezekana iwe na nguvu ya kisheria, maana ilivyo sasa inakuwa ni kama ukipenda kuitumia unakubali, kama huipendi unaiacha. Tufanye hivi, tutasaidia sana.